Kivipi mimi nikuue tena?
Yule mwanaume wako ni mshirikina. Kawaida ya wanaume maskini hawawazi kutafuta pesa, wanaanza kuingia kwenye ushirikina tu.
Mbona kila siku unamsema vibaya mume wangu? Haya, ushirikina ametolea wapi?
Eti ushirikina wako. Nimeota bonge la ndoto, mume wako akinikimbiza na panga, anataka kuniua. Kama si ushirikina ni nini tu? Mungu ananipa maono.
Hizo imani za kishirikina. Hiyo ndoto sio ya ukweli, haimaanishi chochote kwa maana kwamba kusema mume wangu ni mchawi. Alafu tambua mimi ni binti yako, hata iweje haiwezi kubadilika. Na kama mimi ni binti yako, basi yule atabaki kuwa mkwe wako.
Na kuona kabisa unateketea. Hivi una akili kweli mbwa wewe?
Mama, kwa upendo gani? Wa kumsimama mume wako kila siku? Huo upendo mimi siutaki kuanzia leo.
Hivi wewe Asha! Asha! Huyu mtoto karogwa. Huyu mtoto amerogwa.
Asha, vipi?
Afadhali umekuja.
Kwema?
Kwema.
Yaani niko chumbani huko nasikia makelele, mnapigizana makelele. Unaongea nani kwani hapa? Mbona kama mna mtu ambaye unaongea naye hapa?
Nilikuwa naongea na mwanao Asha. Lakini amenitamkia mbovu mbovu baada ya kumwambia ukweli.
Kwani Aisha alikuja?
Mume wangu. Unajua yule mwanaume wa Asha sio mwanaume mzuri. Ni mshirikina yule. Yaani nimelala hapa leo mchana huu. Nimeota ndoto ambayo ni mbaya. Ananikimbiza na panga. Yaani anafikia hatua ya kutaka kuniua. Hii Mungu ananionyesha ishara kuwa yule mwanaume ni mshirikina, sio mwanaume sahihi kwa mtoto wangu Asha.
Mke wangu, sio kila ndoto ambayo unaiota basi ina maana. Zingine za kawaida tu mke wangu, upasi kuwa hivyo bwana. Eh?
Hiyo ni mipango ya Mungu jue. Mtakuja kunikumbuka baadaye.
Sawa mke wangu. Lakini tambua hiyo ndoto uliyoota haina maana hiyo. Jaribu kufikiria mbele mbele mke wangu. Usitumie hasira. Sawa. Mimi ndio mume wako. Napaswa wewe kuniamini. Tambua mimi Aisha pia ni mtoto wangu vile vile, sio kama simpendi. Kwa hiyo niamini haya ambayo nakwambia mke wangu. Ina maana hata mimi naamini mke wangu, eh? Au naamini mume wako? Niomba niamini kwamba haya yote ni masuala ya ndoto tu ya kawaida. Lakini usifikie hatua ya kumshtumu mwanao kiasi kama kile. Haipendezi.
Lakini mume wangu, tukae tulifikirie hilo. Sio jambo la kawaida kumuota mtu kiasi kile. Kumbuka, lisemalo lipo. Kama lipo, basi labda. Kaa ulitafakari katika akili yako. Mimi naenda kulala.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.
Mama, tumbo linaniuma sana, tena nahisi njaa na siwezi kulala. Mama, kana unisikii?
Fatuma, nini lakini? Mbona unapiga kelele wakati saizi watu wamelala usiku mwanangu eh? Nini shida? Sasa kama njaa inakuuma mimi nifanyeje? Eh? Kwani babako muone?
Kwani baba ndo anaopika au wewe ndo unaopika?
Kwa hiyo babako kama hajanipa hela, unataka mimi nikatoe wapi? Niende nikaibe huko nje?
Tungesema tu kama hajakugea hela.
We mtoto, naomba ulale tena ufunge mdomo wako usinipigie kelele.
Wewe Baba Fatuma. Baba Fatuma.
Nini?
Watoto zako wanalia njaa.
Kwani njaa usiku huu?
Hivi tutaishi maisha haya mpaka lini? Hmm? Kila siku watoto wanalia njaa. Mbona wanaume wenzio wanatoka huko nje wanaanza kutafuta wanarudi na chochote kitu nyumbani? Kwa nini wewe kila siku unakosa? Yaani mwanaume kila siku kwako wewe kukosa kukosa kukosa. Tutaishi mpaka lini hivi?
Mke wangu, haya maisha tunayoyapitia sio kutaka kwangu. Nami pia nimepambana na sali effort. Nazo si meloko te. Lakini najua kila kitu kitakuwa sawa.
Inaniuma. Inaniuma. Naona wanangu wanalia njaa. Hali ya kuwa baba upo. Kwa nini unashindwa kupambana baba kwa ajili ya familia yako? Watoto watalia mpaka lini? Maisha yetu tutaishi mpaka lini? Najutia sana. Najutia sana uamuzi nilioamua kuishi na wewe. Kwa nini nimekubali kuolewa na wewe? Kwa nini sikuwasikiliza wazazi wangu? Mimi sikuwa na maisha haya. Kwetu tuna maisha mazuri. Lakini mwisho wa siku ona nilipoishia. Unasema utapambana. Utapambana kwa njia gani? Watoto wako watakuwa salama kwa kazi gani unayoifanya? Eh? Hivi kweli wewe ni mwanaume? Katika wanaume hasa wanaambiwa watoke mbele, wewe na utatoka mbele?
Asha, kwa sababu ya ukosefu wangu leo umeamua kunizalilisha, kunitukana mimi si mwanaume. Ila fika tambua kwamba ulinipenda sikuwa na kitu, na siyatamani ya maisha ninayoyapitia. Na usifikirie wale wote ambao wamefanyikiwa. Walifanyikiwa wana pesa na walipitia kwa haya ya njia. Lelo soki ngai okomona nga mabe, ofingi ngai, ocholi ngai. Okay, merci.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana. Maneno ya mke yalikuwa kama visu moyoni. Ndugu zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia lakini hakupata shukurani. Ndoto zake zikaanza kufa pole pole ndani. Akajiuliza kuna njia gani ya kutoka. Shinikizo likamfanya aone giza kama mwanga. Akasahau kuwa kila njia siyo sahihi. Wakati tamaa inapopanda, busara Shuka chini. Bei ya utajiri si kila mtu anaijua. Wengine wanauza roho zao bila kujua. Ukikimbiza pesa kwa njia ya giza, unaweza poteza kila kitu ulichopenda maisha. Bei ya utajiri ni zaidi ya fedha, ni amani ya moyo.
Rafiki yangu, mimi nafikiria nitakuta nyumbani, kumbe umekaa hapa asubuhi asubuhi.
Kweli na mawazo kibao rafiki yangu. Mdogo wangu amefaulu shule, lakini ladha sina. Ndio maana nimekaa hapa nafikiria sana. Nafikiria sana nifanyeje.
Leo unajua nifikiria kwamba mimi mwenyewe ndo napitia changamoto, kumbe na wewe.
Pole sana kwanza rafiki yangu.
Rafiki yangu wewe nazofana na ndako, mimi na ndako nazangi kuwa ndenge mobali azalaka koloba mwasi apese respect epana mimi lisusu. Nakwambia kila mara nikimwambia tu mke wangu leo mimi sijapata chochote. Yaani mwanamke hataki hata kuongea masuala ya kusema kosa. Mpaka ameanza kuelewa kwani mwanaume wote kwa mwanaume kweli? Yaani nakwambia maisha ya kukosa pesa ndugu yangu sio maisha.
Ndio maana wanasema kosa pesa kunywa sumu.
Yaani mimi nimechanganyikiwa. Najiona kama mjinga sifai. Tangu nazomona baninga na ngaba bazosala makambo zote bien, mais nga nazomeka lokola mobali ezosimba te. Esalanga pasi. Basi penza.
Yaani mwanaume lazima upambane. Unapokosa pesa, lakini kuna mtu anaweza kukusaidia. Kuna mganga anakaa kwa mabondeni. Anaitwa Katabi.
Uhakika naye kweli?
Nina uhakika. Mimi hata jina lake lenyewe. Mganga kiboko sana. Atakusaidia.
Basi ndugu yangu, mimi naomba tufanye mpango. Kama itakuwaje hata sasa tunafanya.
Sio haraka. Wewe rudi nyumbani ukafikiria vizuri. Ndio nyumbani. Utakusaidia.
Sasa mwana mobali.
Mimi niko nyumbani.
Sawa, nikuelewa. Nitafikiria.
Karibu.
Mama yuko wapi?
Bibi, tuachane na habari ya mama. Sisi tangia juzi hatujala.
Yaani tokea juzi hatujala.
Ndio hatujala.
Yaani hata huyu ajala toka juzi.
Ndio.
Haya ndio maisha ambayo mimi nayakataa kila siku na ninayachukia. Hivi mama yenu ana nini hasa? Ana tatizo gani kabisa huyu mama yenu? Asha, kila siku naongea naye. Mimi ananitesea jukuu zangu kiasi hiki. Ana shida gani?
Mama.
Mamako na hivi Asha, una tatizo gani? Una tatizo gani nakuuliza? Hivi haya ni maisha gani ambayo Mwanangu, ona jinsi ulivyodhoofika. Ona rangi yako yote inapotea. Sijakuzaa hivi mimi wewe. Wewe mbona unisikii? Nyumbani hauli wewe? Maskini, mbona mama? Mimi ndevu. Hizi ndevu ndo zinakutamanisha hapa? Mwanaume asiyeweza hata kununua suruali yake mwenyewe. Unamng'ang'ania tu. Ona mazingira unayoishi mwanangu. Una tatizo gani?
Mama, hata kama mwanaume wangu atakuwa dhaifu kiasi hichi, lakini haikupaswa kumdharau tena mbele ya watoto.
Anataka heshima? Hivi naweza nikamheshimu mtu kama huyu ambaye asiyojitambua hata kunyoa ndevu zake mwenyewe? Nitamheshimu kivipi? Alafu una tatizo gani? Umerogwa? Hawa watu ndio maana wanaloga watoto wa matajiri ili wapate pesa. Na wewe ndio usharogeka sasa. Wajukuu zangu. Yenu niko vizuri. Msipate shida. Mwache huyu anengeneke na ila na yake iliyokuwepo ndani. Wewe umerogwa. Hauko sahihi kabisa. Yule nacho hisia. Sawa. Mwache huyu abaki na wanaume suruali. Ukijisikia utarudi nyumbani, lakini sio kukaa katika mazingira haya.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.
Safi kaka, karibu. Nimekuwa kutoka sasa hivi hapa. Alafu mmegombana tena, maana mimi nilikuwa nakuja kwako.
Hatujagombana.
Mbona sura yako haina nuru? Wewe niambie tu kweli. Kulikuwa kuna shida nyumbani, ndio maana ifikaje hapa.
Dadangu, unajua kiukweli mimi nimechoka sana. Yaani nimeshindwa. Mimi nimekuwa sababu, nimekuwa chanjo ya kila kitu nyumbani. Kwa sababu kila njia ninayopita naomba kazi, sipati kazi. Yaani najiuliza mimi na nuksi, na balaa na mikoshi au
Hapana kaka, useme hivyo. Kila kitu Mungu ndo anapanga. Wewe utapata tu kazi. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, utapata tu kazi kaka.
Dada, mimi ndo nguzo ya familia na wote wamenitegemea, wao wamenitegemea, watoto wangu wamenitegemea na wengine pia wamenitegemea. Lakini sasa majukumu nimeshindwa. Nimeshindwa. Yaani misioni hata raha ya kuishi duniani. Afadhali ningekufa kuliko kuishi.
Pole sana kaka. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Mimi na imani Mungu atakujalia. Na mimi nahakikisha nitakuombea kila siku
Ili mradi wewe upate kazi, uishi maisha mazuri. Umenisikia kakaangu? Usikate tamaa vibaya. Mungu mwenyewe hapendi kukata tamaa. Mimi nitakuombea dada yako, kila kitu kitakuwa sawa. Utaishi vizuri na mke wako, wewe na familia yako. Umenisikia?
Dada, kama Mungu nimemuomba sana. Nimepiga magoti, nimeomba, nimelia, nimekesha, lakini sijaona mafanikio. Lelo batu bakomi kofinga bazoseka ngai Nelka akomi moto pamba. Sidhani.
Kaka, nakuahidi kaka yako, nitakuombea mimi, nitakuombea kila siku na kila kitu kitakuwa, kwa sababu wewe ndo nguzo yangu mimi, wewe ndo nguzo yangu mimi, tunakutegemea kaka. Sisi tumezaliwa wawili tu, wawili tu.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua.
Nifanyie haraka niondoke, mama yangu ananisubiria. Nataka nitoke naye. Na kushangaa wewe mwanaume, yaani mwanamke umeng'ang'ania hapa kwa mwanaume, sijui anakupa kitu gani hata sielewi. Mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma, umemng'ang'ania tu. Una rangi ya mtume lakini mwenzangu hata sikuelewi.
Haya. Wenzetu mna bahati. Sisi tuna makuti.
Nifanyie haraka bwana, muda umeenda. Hivi namsubiria. Okay, sawa. Subiri niwahi. Ah, nashukuru. Ngoja mimi niwahi.
Haya, sawa.
Kwaheri.
Haya, bye.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua.
Rafiki yangu, afadhali nimekukuta.
Eh?
Ah, ndugu yangu, yaani mimi nimekuja hapa siji kwa mambo mawili wala matatu. Kondengo zomo na ngawa mayele na mapenzi kumi na suka na kanisa kilo bitu solola ki namoni kaka lelo esengeli kaka naya tokende kune pa nani ya munganga.
Kwa hiyo Nele, kunataka kuniambia eti umechukua maamuzi kweli, umefikiria vizuri?
Wewe ukiniona mimi nimefika hapa, ina maana nimeshafikiria. Rafiki yangu, nakwambia umaskini unauma. Nadhalilika sana. Na mimi siwezi nikakubali kuzidi kudhalilika. Afadhali mimi kama mwanaume nijichukulie maamuzi, na ndo sababu ya mimi kuja hapa.
Basi sawa. Ndio maana nilikwambia lazima mwanaume pambane.
Kitu kia muhimu katika maisha ya mwanaume. Lakini naona kwa leo sio sawa. Kuna kazi niko naifanya, lazima nimalizie. Lakini kesho mapema unjo.
Nyundo, mimi nimekuja ili tuambatane moja kwa moja tena kesho. Yaani kweli mimi kwangu mimi naona kama muda umekimbia sana.
Tunajua maisha yenyewe tunavyoishi wenyewe hapa, mimi na ndugu wangu, kwa hiyo nitakuwa nipiganishe. Kuna kazi nilianzia jana, kwa hiyo leo naenda kumalizia. Lakini kesho nitakuwa na muda. Mapema njoo.
Haya, sawa basi. Sawa rafiki yangu. Hata usijali rafiki yangu. Sawa.
Kaka, chakula changu kiko wapi?
Mimi sijapika.
Ina maana mimi nikitoka wewe unapiga chakula na kula mwenyewe. Si ndio?
Ndugu, mimi najua watoto wanatoka saa 10, saa 11. Kwa hiyo nimepika nifikiri utakula chakula cha jioni. Ehe, mbona ghafla mapema?
Tuachane na haya mambo. Mimi nimefukuzwa shuleni kwa ajili ya ile ada. Nipe.
Wewe. Mi hela sina. Naelewa. Hela ada sina. Mwenyewe unajua tunakula kwa shida. Afu uje uniambie eti hela ya ada. Mimi nitoe wapi mimi? Nitoe wapi? Ukweli hela ada sina.
Kama una hela ada, mimi na wewe shuleni.
Sasa hivi sasa sijui kapata na nini. Yaani hata simuelewi. Yaani mwanamke ni mzuri, yani ni mzuri, lakini yani unamshauri hata haeleweki. Mwanamke yani yule ni mtu wa kuvaa mavazi na kupendeza. Lakini yani nimekaa chini nimpe ushauri lakini hata haeleweki.
Yaani Asha kwanza unahangaika naye kitu gani? Asha hawajali, watoto wake hawajali. Watoto wanawatelekeza hapo. Sasa hapo jirani yangu tu. Watoto wanawatelekeza hapo kutwa, hawali, hawafanyi nini, mimi ndo nawasaidia, nanunua kitu na hapa wanakula. Yaani hajielewi shoga yangu. Kama unajisumbua kuhusu Asha, hebu achana naye. Achana naye kabisa, maana unajisumbua tu. Mume wake mwenyewe yule anampa kitu gani? Zaidi yani ya kujicholesha tu hapa mtaani. Hana lolote.
Achana naye shoga yangu. Kwa sababu nishampa ushauri sana, yani hataeleweki. Na yule mwanaume yani sijui kampa nini, yani kamng'ang'ania mwanamume mwenyewe kapuku, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo achana naye. Acha fujo. Sisi tuendelee kula maisha, tule bata. Achana naye.
Shoga yangu. Ndio hivyo tuachane naye, sisi tuendelee kula bata.
Basi sana shida shoga yangu, mimi nikuache maana muda umeenda.
Sawa, tutaonana.
Karibuni.
Asante.
Kuna shida gani?
Rafiki yangu hapa ana shida. Anataka utajiri.
Sawa, nimesikia. Utajiri una maagano. Je, utaweza?
Ndio.
Chonde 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 chonde. Hey! Kila kwa wakisimbili kila wachimuko kila wachimbuke kila wakulikisema kila watumbe kindomba kana shen shabo shelbo shwe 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 shwe. Sawa. Unisikilize sasa. Ninapotaka kuzungumza. Utajiri utapata. Lakini masharti yangu, utapotoka hapa kwenda nyumbani kwako, kuna mzigo utauona nyumbani kwako.
Sawa? Kama mtakosea masharti wa kuweza kuutunza mzigo, mimi na nyinyi. Na mtu wote atapotoa siri, mimi na nyinyi. Uko timamu? Ndio. Haya, sawa, nenda. Nendeni.
Bei ya utajiri ni zaidi ya fedha, ni amani ya moyo na roho yako ndani. Usikubali tamaa ikupeleke mbali, maana mwisho wake ni maumivu yasiyo na dawa.
Utajiri una maagano. Je, utaweza?
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote.
Imekuwaje? Kaka, niseele naona ghafla mtoto toka batini. Kaka, imekuwaje mtoto? Wifi, imekuwaje? Mungu mwanangu. Imekuwaje mwanangu? Eli, Eli baba. Mungu wangu. Damu. Mungu. Mungu. Msaidie kakaangu. Ana pesa, ana chochote. Na kukabidhi wewe Mungu. Msaidie kakaangu. Tuepushe na hili. Mwanangu. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kujibu maombi haraka sana. Asante Mungu kwa kujibu maombi mapema. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.
Yako haiwezi kununuliwa kwa pesa. Bei ya utajiri si kila mtu anaijua. Wengine wanauza roho zao bila kujua. Ukikimbiza pesa kwa njia ya giza.
Kaka, mbona unaonekana kama una woga? Tena uso wako na wasiwasi.
Hamna. Mimi niko sawa, mimi niko poa, hata usijali.
Muongo wewe. Jana nimekusikia unaongea kuhusu mganga huko hospitalini.
Unasemaje?
Tayari umeshasikia.
Dogo. Unataka kuniambia nilipoenda hospitalini ulinifuata nyuma kwa nyuma? Umesikia kila kitu? Sasa sikiliza nikwambie. Usimwambie mtu yoyote hili jambo.
Unasikia?
Na nikimwambia nini kitatokea?
Nitakufinya, nitakuzungusha, nitakufanya kama kitumbuu. Jaribu.
Kaka Nyundo, nje sio nzuri. Nimekwambia acha kumshawishi mwenzako. Tena acha kumshawishi mwenzako mambo ya kishirikina.
Usiniletee dharau. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Nikisikiri jambo wewe. Na usisahau kwamba maskini hana chaguo. Maskini hana chaguo. Hivi wewe mtoto na nini? Mbona unanichanganya? Eh? Siku zote makubwa makubwa. Dogo nakwambia maskini hana chaguo.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida.
Kazi yenu nishaimaliza. Tuko sawa?
Yeah.
Ila sharti langu, siku nahitaji maagano yatimie ninavyohitaji mimi. Tuko sawa? Umenielewa vizuri?
Yeah.
Ukikosa kutimiza maagano ninavyohitaji mimi, tusije tukaonana wabaya au tusilaumiane. Sawa? Haya, nendeni.
Baba, samahani kama nitakuwa nakosea. Najua haikupaswa kukuambia wewe, lakini mama nikimwambia hawezi kunielewa. Kuna muda mpaka najiuliza, kweli huyu mimi ni mama yangu? Kwa nini ananifanyia hivi? Kila siku ananipinga mimi. Baba, nyumbani tunapitia hali ngumu. Watoto leo na siku ya pili hatujala. Mume wangu naye haonekani, sijui ameenda wapi. Alikuwa na rafiki yake Nyundo. Hivyo nilikuwa naomba tusaidie tupate chochote kitu, angalau watoto nyumbani waweze kula.
Aisha mwanangu, nimekusikiza kwa makini sana, lakini haya yote umeyataka mwenyewe. Nilikwambia toka hapo awali kuwa soma ili baadaye uishi maisha mazuri, lakini ukaona mimi sina akili, ni mpumbavu, wewe ndio una akili timamu kuliko ni mimi. Ukataka kuolewa, ukataka ndoa. Sasa hiyo ndoa ambayo umeichagua na haya ndio maisha yako ambayo umeyataka. Leo hii unakuja kuniambia eti hujui mume wako yuko wapi wakati wewe ndio mke wake. Hivi hiyo inaingia akilini wewe? Uko sawa kabisa Aisha wewe mwanangu? Au siku hizi umeanza kuvuta bangi wewe eh? Sawa. Anyway, niambie unataka msaada gani kwangu mimi nikusaidie?
Baba, mume wangu mimi sijui ameenda wapi, na ndio maana nimekuja kwako. Najua ni mtu pekee naweza nikakuelezea na ukanielewa. Hivyo basi mimi nilikuwa nataka unisaidie chochote kitu, angalau watoto waende wakale, tupate riziki. Baba, tuna siku ya pili, watoto hawawezi kuvumilia njaa.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini kaa ukijua huu msaada wangu mimi ni wa mwisho kwako. Kwa sababu nilikwambia toka hapo nyuma hutaka kunisikiliza.
Na nataka kujua huyu mwanaume amekwenda wapi na si vinginevyo. You know what I'm saying, what I'm talking about?
Sawa baba, nitashukuru ukinisaidia.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida.
Shoga yangu, umetoka wapi huku tena?
Mtu kutembea. Asha, bora rafiki yangu nimekuta hapa. Yaani nakuonea sana huruma maisha ambayo unaishi. Tofauti ambayo uko unaishi nyumbani kwenu. Wewe ni mwanamke na una watoto. Unatakiwa upambanie familia yako. Mimi kwa kweli nataka tu nikusaidie. Mimi kuna mtu ni tajiri sana. Ana pesa, ana magari, ana nyumba. Ana kila kitu. Kwa hiyo nataka nikusaidie. Upo tayari?
Sikiza nikwambie shoga yangu, huyo mtu ayo ana magari, ana mapesa, ana majumba, mimi havinihusu kwa sababu ninampenda moyo wangu na ananitosha, ananikizi, anachonipa nalizika nacho. Upo?
Mwanaume huyu unamng'ang'ania kitu gani? Hana mbele wala nyuma, eh? Asha.
Anachonipa kinanitosha, na kama hauna jambo la msingi la kuongea, basi naomba niondoke. Pambana na hali yako.
Mume wangu,
Na mke wangu,
hivi unafikiria nini kuhusu mtoto wetu?
ukiwa na maana gani mke wangu?
Hivi unayafurahia kabisa maisha yako?
Unajua mke wangu, hapo mwanzo nilikuwa sikuelewi kabisa. Yaani niliona kama unanizungusha tu kwenye akili yangu, unanivuruga tu akili yangu. Lakini kadri siku zinazozidi kusonga mbele, sasa naanza kuona kitu kwa yule mwanaume. Na bila shaka huyu mwanaume atakuwa ni mshirikina, atakuwa ni mchawi kabisa. Kwa sababu hii sio bure, sio bure kabisa.
Hivi unakumbuka mara mwisho nilikwambia kuwa nimemuota yule mwanaume akiwa anamkimbiza? Yule mwanaume sio mtu mzuri. Yule ni mshirikina yule. Afu wewe unang'ang'ana tu mtoto abaki na yule mwanaume. Ni kweli mume wangu?
Mke wangu, yaani katika vitu ambavyo umezungumza ni tofauti kabisa, na sitaki kusikia kwenye masikio yangu kuhusu Asha kumchukua aje kukaa hapa ili hali yeye ni mke wa mtu. Hicho kitu hakiwezekani na hakitowezekana. Tambua Asha yupo chini ya miliki ya mtu, yule ni mke wa mtu, hatuwezi kumchukua kukaa naye hapa nyumbani kwangu. Please, you know what I'm saying, what I'm talking about. Kama hauna cha kuzungumza basi naomba ulale. Nakuomba sana mke wangu. Shuba miti. Ah.
Mume wangu, basi kupaniki. Kumbuka yule ni mtoto wetu wa pekee. Angalia wajukuu zangu jinsi wanavyonyanyasika. Mimi nakula vizuri, nalala pazuri. Hebu imagine, niangalia kabisa. Mimi na wewe tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tunalala pazuri. Lakini mtoto wetu wa pekee analala sehemu ambayo haieleweki. Afu wewe unang'ang'ana tu abaki na yule mwanaume. Kweli mume wangu? Mimi sikubali. Afadhali niende nikamfuate mtoto wangu.
Tambua huu ni usiku, ni muda wa kupumzisha akili, ni muda wa kulala sasa, na sio muda wa kutoa sauti kali kila mtu asikie huko nje. Kwa hiyo kama hauna jambo la maana kuomba tukistaarabu, mke wangu, lala.
Please. Tusitibuane kati yangu na wewe. Lala.
Sawa. Lakini mimi kama mama nitapambana kumfuatilia mwanangu. Basi mwanangu. Sawa.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake.
Nelka, mume wangu, mbona siku hizi nyenendo zako sizielewi? Naona kabisa kuna siri unanificha. Kuna kitu gani kinachoendelea ambacho unanificha mimi? Hasa yule rafiki yako Nyundo yule, pia naye simuelewi.
Hakuna kitu kinachoendelea. Na mimi siwezi nikakuficha siri.
Yaani naona humu ndani sasa hivi tumeanza kufichana vitu. Ndio?
Yaani mimi napambana kwa sababu ni muda sasa inabidi nipambanie familia yangu.
Naona kabisa kuna vitu sasa hivi unanificha. Kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na yule rafiki yako Nyundo. Ila kama unataka tuendelee kufichana vitu, basi sawa, endelea kunificha.
Mke wangu, usiende mbali. Najua muda huu hauwezi ukanielewa. Me nazosala nyonso wana kaka. Po vi na biso ekende liboso. Pona nini oloba bongo? Kwa nini nikufiche? Mimi nimeshakwambia.
Unapambana, sivyo? Mapambano ambaye hauwezi ukamshirikisha mke wako. Huko ndo kupambana. Hongera. Tena ikiwezekana ongeza bidii.
Hebu nisikilize kwanza. Inabidi muda fulani tu tunaongea kama watu wazima, tunafurahi. Unatamani kila siku kugombana. Kugombana. Mke wangu, achana yale, tupumzike kwanza. Wewe ni mke wangu, mimi siwezi kukuficha chochote. Sawa.
Sawa.
Hebu tulale.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana.
Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana. Maneno ya mke yalikuwa kama visu moyoni. Ndugu zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia lakini hakupata shukurani. Ndoto zake zikaanza kufa pole pole ndani.
Babasha, kuna kitu nimekigundua. Kuna kijana mmoja anaitwa Nondo, ndiye anayempotosha mkwe wangu.
Mke wangu, are you sure?
Yes.
Basi kama hivyo ndivyo, itakuwa vizuri sana mke wangu. Tusiongee sana. Cha muhimu, tukitoka huko ambapo tunapoelekea, tufanye haraka iwezekanavyo kumtafuta huyo kijamaa au jamaa, kujua tunampataje na si vinginevyo. Tusipoteze muda kabisa mke wangu.
Maana nimefuatilia sana. Katika kufuatilia nimeligundua hilo. Yaani yule anampeleka njia ambazo sio sahihi. Tusipoangalia ndoa ya mtoto wetu itaingia matatani sana.
Mke wangu, mchuzi wa mbwa unakunywa ukiwa wa moto. Ukipoa tu ladha yote itakuwa imepotea. Cha msingi tufanye juu chini, tumfuatilie huyu kijana na si vinginevyo.
Nitafurahi sana kama mume wangu utalivalia njuga hili swala. Maana nimeongea sana sasa hivi naona tupo pamoja.
Mke wangu, kuwa na amani. Imeisha hiyo.
Haya, asante. Hamna shida. Nashukuru sana mume wangu.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake.
Hivi.
Yes, my darling.
Ah, naona umejipanga ndio umetaka kuondoka.
Mume wangu, kwanza nina furaha kubwa sana kwa maisha yetu hapa yalivyobadilika hivi. Nina furaha mume wangu. Pia nilikuwa na safari kidogo, nataka nitoke, nataka nikamwangalie mama. Unajua watu walikuwa wanatubeza sana kipindi ambacho tuko chini. Sasa leo hii Mungu katuinua, basi angalau nataka nijionyeshe mtu katika watu. Hivi naenda kumtembelea mama. Sasa nilikuwa nakusema yule mama, leo nakuja kwake.
Kweli.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Ila kuna kitu nataka nikwambie. Uwe makini.
Nitakuwa makini na sijui ungependa kufanya
Ah, yani chochote ambacho utakiandaa basi nitakuwa tayari kukitumia.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Na mimi pia nimetoka kidogo. Ila wakati unarudi nipigie simu.
Haina shida mume wangu. Haya, kila la heri.
Haya.
Haya.
Acha kunifuatilia, naonyesha mimi sio damu yako.
Wewe. Naona siku hizi tumeanza kuzoeana. Tumeanza kuzoeana. Nitakuchapa wewe. Nitakuchapa. Kwa heshima wewe mtoto wewe. Una nini wewe?
Kaka Nyundo, kwa taarifa zako nawapelekea wajumbe na serikali ya mitaa. Wajue tabia zako mbaya hizo ambazo tunafanyia wewe.
Wewe dogo. Nikisikiza taarifa popote pale, wewe dogo wewe. Dogo wewe. Mbona una heshima? Dogo.
Karibu pia. Unang'aa. Asante. Mambo ya kakako.
Ashukuriwe Mungu. Kwa sababu kaka kapambana sana mpaka kufikia hapa.
Ya, ni kweli mume wangu amepambana sana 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 sana. Wifi. Mbona kinyonge au hujafurahi mafanikio ya kaka yako?
Amna, tumshukuru Mungu. Kwa sababu maisha yalikuwa sio mazuri. Mpaka hatua tulifikia kweli tumshukuru Mungu. Kaka kapambana.
Kapambana kwa kutosha sana mume wangu. Ndio maana ninampenda sana. Ila nikwambie kitu hivi, natoka mara moja, ila nitakukuta. Usitoke mpaka mimi nirudi.
Usoma na shule?
Ameenda shule. Ila umekuwa vizuri sana umekuja, kwa sababu akirudi kama mimi hajanikuta, basi utamfungulia mlango, sawa?
Sawa.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwana.
Binti yangu,
Abe baba.
kwanza hongera sana. Hongera sana. Lakini kiukweli kabisa nimekuwa na maswali mengi sana kwenye akili yangu. Nashindwa kupata majibu sahihi. Yaani kwa vile ambavyo unafahamu maisha yenu katika wewe na mwenzio mume wako, mmepitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yenu. Lakini imekuwa ghafla sana leo hii maisha yamekuwa mazuri, mmefanikiwa, nashindwa kuelewa. Yaani imekuwaje mpaka kawa hivyo ghafla hivyo mwanangu? Hebu niambie tu kweli. Eh?
Baba, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia. Nasema alhamdulillah. Ila pia mi naona ni subira. Subira vuta heri. Basi tumesubiri, tumeomba Mungu, mume wangu kapambana. Ndio hivi.
Mwanangu, subira. Mimi kama subira nimevuta miaka mingi sana. Lakini sikuwahi kufanikiwa ghafla kama ulivyofanikiwa wewe na mume wako. Hii ni subira aina gani ambayo nyinyi mnayo? Mbona mimi sikuiona kwangu kwenye maisha yangu? Hebu niambie ukweli. Tomboka vizuri, mke wangu. Hii hali wewe unaichukuliaje? Iko sawa kweli? Iko bie?
Mume wangu, yaani huo wasiwasi uliokuwa nao wewe, mimi nina 100 yake. Kwa sababu maisha aliyokuwa anaishi na yule kijana ambaye kijana hana hata uwezo wa kununua suruali yake, leo aishi hivi kimuonekano namna hii, kama si uchawi ni nini?
Mama, nilikuwa nataka nishangae. Kweli ni wewe unataka kuniunga mimi mkono? Ingekuwa maajabu ya Musa. Hukuwahi hata siku moja kuwa upande wangu. Mpaka leo hii unaona kabisa mwanao nimefanikiwa, badala ya kunipa baraka, badala ya kunipa hongera, unaanza kunionea husda.
Mimi nikuonea husda wewe, mtoto ambaye nilikuzaa kwenye tumbo langu hili, afu leo nikuonee husda? Mimi nakuonea huruma wewe mwenyewe, maisha yako unaenda kuteketea huku mbele kwa kuishi na mwanaume ambaye ni masikini ambaye.
Mke wangu, unakosea. Huko unapoelekea ni mbali mno. Haufai kutomboka hiyo neno mbaya. Haiko bie kabisa. Tomboka doze doze. Tomboka vizuri na mwanao. Huyu ni mwanao. Unakosea.
Baba, mimi hapa kwanza nimekuja kwa wema wazazi wangu. Sikufuata ugomvi, ila kilichonileta hapa kikubwa ni kutaka baraka zenu wazazi wangu. Maisha yangu yamebadilika, basi yawe milele na milele. Sio leo niwe hivi, kesho kesho kutwa niwe kama jana. Hapana. Naomba baraka zenu wazazi wangu.
Mwanangu, kwa kifupi mimi niseme kwamba nakutakia maisha mema na mafanikio mema zaidi. Ufanikiwe zaidi hapo mwanangu.
Amina baba. Nakupenda sana baba.
Nakupenda sana mwanangu. Mke wangu, basi haya mimi niwaache.
Nangu, mimi sina la kuongea. Madhari umeyataka mwenyewe haya maisha.
Najua huwezi amini, ila ndio mipango ya Mungu imeshakuwa. Hivyo basi huna budi mamangu.
Naomba
Maisha hayana shortcut salama.
ubaki salama.
Kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani.
Rafiki yangu, yule mganga yupo serious kwa mambo yake. Najua muda huu anahitaji kafara. Usifanye utani Nelka, usije ukapoteza familia yako.
Nyundo, sitaki nikisikie tena ukizungumzia kuhusu mganga. Nadhani umejua kile ambacho kimejitokeza, na wewe ndio umenishawishi nikafanya yale, ila mimi sipo tayari.
Nelka, maskini hana chaguo. Pambana kama mwanaume, usijitafutie chaguo angalau maskini.
Usisababishe mimi tukagombana, kwa sababu wewe ndo chanzo ya kila kitu. Ungelijua haungeliongea.
Tiria za chini wote, ndoto mkononi. Ulinambia pesa ndiyo kila kitu duniani, nikakuamini sana, kakuweka moyoni. Kumbe nyuma ya pazia ulikuwa na siri. Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama ya.
Umemwona yule kijana?
Yule pale yule.
Yule ndo nahisi ndo Nyundo.
Ndio Nyundo yule?
Yule ni Nyundo, ni rafiki yake na mume wa Aisha.
Okay. Sawa sawa.
Yaani nakumbuka kuna siku nilimkuta Asha pamoja na mume wake wakiwa na yule. Ni rafiki yake mkubwa sana.
Sawa. Hili jambo naachie mimi.
Sasa
ndio.
Mkomeshe, manake wale ndio wanaomfanya mume wake Asha aingie kwenye mambo ya ushirikina. Naomba mkomeshe leo, nikomeshe mbele yao.
Mke wangu, ile wewe wala usijali. Limekwisha. Sawa? Kijana, nakuomba samahani. Bila shaka wewe ndio Nyundo, si ndio?
Jina langu hilo.
Nisikize kwa makini sana. Mwambie mwenzako yule madevu ambaye anajifanya yeye ni mume wa mtoto wangu mimi Asha, akae mbali kabisa na mwanangu, akae mbali kabla sijawapoteza nyinyi wote. Mfikishie hizi habari kiusalama na kiustaarabu zaidi. Sijui mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Hivi mzee, ulivyotamka jina langu mwanzoni, mimi naitwa Nyundo, na unaponishirikisha kwa mambo ya familia, familia yako, why? Mimi na familia yako wapi na wapi?
Kijana, unanijibu maneno ya kidharau mimi. Hivi unanifahamu vizuri mimi wewe? Unanijua kiundani mimi ni mtu wa design gani? Sikia, nazungumza kwa mara ya mwisho. Sitaki nifanye kitu kibaya jamii nzima ikanichukia. Sitaki nitoe sauti kali kila mtu anisikie nini nakwenda kufanya juu yako.
Mwambie atafute pesa kwa jasho lake. Msitumie njia ya ushirikina kuwalaghai watoto kitajiri ili mpate pesa, ili mfanikiwe. Tumieni majasho yenu mpate pesa ya kihalali. Sasa basi, sitaongea tena. Mwambie akae mbali na mwanangu. Na wewe usisubutu tena kumsogelea mwanangu, mtawapoteza.
Afu mzee, mimi sinaga mazoea na wazee.
Unasemaje wewe?
Na siwezi kubishana na wewe mzee.
Wewe kijana, nisikize kwa makini sana. Sasa mimi nasafiri. Nikirudi mtanifahamu vizuri mimi nikoje. Pumbavu wakubwa wewe. Ciao.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida. Yeah, Nelka, ni story yetu, Fololo Frachi. Oh, eh. Tulianza chini, hakuna letu yali. Dunia ilitutenga, wakasema hatufai. Walinicheka, wakaniita tapeli.
Wow. Nelka, naona una enjoy sasa maisha. Na hii ndio furaha yangu kwa sababu tumetoka mbali.
Nilipokuwa naingia hapa getini kwako, nimeogota karatasi. Kama andikwa hivi: bado agano lingali linaendelea.
Agano?
Yes. Nelka, najua mganga anahitaji kafara yake.
Ina maana mimi nitafariki au mdogo wangu? Nani anayefuata?
Nelka, utajiri hauna bei. Zingatia hilo. Basi nikuache.
Maisha hayana shortcut. Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake.
Nelka, nilikwambia muda wa kafara. Unapohitaji kafara yangu niipate kwa muda maalum. Kwa hiyo masharti yangu ukiwatimiza, ndio maana nimeamua kuchukua mwenyewe kinguvu yangu.
Kaka, nilikwambia wewe ni mchawi. Hayapo mauaji yangu.
Nisubiri hapa nakuja. Sawa.
Mganga, nakuomba usimue mdogo wangu. Please, nakuomba. Basi kama ni hivyo, nichukue mwenyewe.
No, hapana.
Nelka, usifanye hivyo.
Mganga, umefeli kwa kafara yako.
Kaka. Kaka. Kaka.
Maisha hayana shortcut salama.
Dada.
Kila kitu kina gharama yake.
Dada nisamehe. Nisamehe dada yangu.
Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida,
Umenikosea kaka, kwa hiyo naomba msamaha.
mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana.
Naomba unisamehe.
Hujanikosea. Kwa hiyo naomba msamaha.
Lakini bado dunia ilimwona hana maana. Maneno ya mke yalikuwa kama visu moyoni. Ndugu zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia lakini hakupata shukurani.
Oh, wifi. Karibu ndani basi.
Hapana, siingie ndani. Kaka yupo?
Kakako ametoka, ameenda kazini. Pita ndani wifi yangu.
Hapana, ndani siingie.
Kuna nini?
Yaani sitaki kuamini kama kaka yangu atanisaliti mimi.
Eti? Anakusaliti kivipi?
Asha. Kweli? Kweli kaka yangu mimi? Yaani kasababisha mimi nitekwe na yeye akiwemo.
Neema, hivi kweli uko sawa wewe? Yaani mume wangu mimi hawezi kukudhuru wewe dada yake. Apange njama na watu ili utekwe. Sio kweli. Utakuwa umekosea sehemu.
Hujui kitu. Laiti kama ungekuwa na macho kama yangu, ungejua nini namaanisha. Utanielewa.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida.
Na pia kuna hatari, lakini naamini mwisho utakuwa nuru, hata kama safari imejaa maumivu. Mimi si giza, mimi ni mwanzo mpya, sauti ya matumaini katikati ya hofu, mwanga mdogo unaanza kung'aa. Mwanga na giza vitapigana milele, lakini moyo safi utaibuka juu. Tulilia tukapotea, tukasimama tena, na leo tunashinda kwa nguvu ya kweli.
Hakuna giza litakalotawala milele, hata kama linaonekana kushinda. Hizi muungano ukianza kuwaka, hubadilisha dunia nzima. Nilipotea lakini sikubaki giza.